Kwa majina yangu naitwa George Joseph kutoka MITIMINGI Online TV, na tunashukuru Mungu tumekwisha pata kibali cha kuchukua mwili kutoka pale hospitali ya Muhimbili, mwili wetu wa baba yetu kipenzi mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi, na ratiba nzima imekwisha kutoka, ambapo hapo kesho tutakwenda kumpumzisha mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Lakini hata hivyo tunamshukuru Mungu kwamba kila jambo linaendelea kwa utaratibu mzuri. Tumechelewa kidogo kutoa taarifa kuhusu taratibu za mazishi kwa sababu ya taratibu za kiserikali. Kama ambavyo mnaelewa, kwa sasa hivi kipindi na hali ambayo tunaipitia, ni lazima taratibu zote zipitiwe za kiserikali za kuhakikisha kwamba kila kitu kimekaguliwa na ya majibu yametoka mazuri. Sasa tunashukuru sana kwamba leo hii tumepata majibu kwamba tunaweza tukapewa mwili wa ndugu yetu, mchungaji wetu Mwalimu Peter Mitimingi ili tuweze kumfanyia mazishi. Taratibu za mazishi ni kama ilivyo ifuatavyo. Tunaomba wale waombolezaji wote ambao watakuja mahali hapa tu observe sheria za serikali, tuhakikishe kwamba tumevaa barakoa na pia hatutaruhusu msongamano wa watu.
Na hapa na kuunganisha na Apostle Boniface Bulldozer. Alikuwa rafiki kipenzi wa mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Mtume Boniface Bulldozer Mwamposa. Nipo katika huduma ya Inuka Uangaze na mtumishi wa Mungu Peter Mitimingi. Sijamfahamu leo, nimemfahamu miaka mingi sana. Wakati ndio mwanzo wa wokovu wetu. Amekuwa mtumishi aliyefanya kazi ya Mungu kwa muda mrefu na amegusa maisha ya watu wengi na maisha yetu katika utumishi wake. Na kipekee nilipokea taarifa hizi kwa mshtuko na kwa huzuni. Baada ya mtumishi wa Mungu kuaga, tulipata taarifa kama watumishi wa Mungu kupitia watumishi wa Mungu ambao walitupa taarifa kwamba mtumishi wa Mungu amelala katika Bwana. Na jambo kubwa ni kutukumbusha kwamba duniani sisi ni wapitaji, ni watumishi wa Mungu, lakini kuna siku tunajua kwamba wewe au mmoja mwingine au sisi unaweza kuondoka anytime. Na kitu kikubwa tunachokiangalia ni mtumishi wa Mungu amefanya nini duniani. Kwa ujumla ameacha alama kubwa katika utumishi wake na amefanya kazi ya Mungu ndani ya miji na nje na vijijini, na amekuwa baraka, amegusa watumishi wa Mungu wengi, amekuwa na huduma kwa ajili ya kutengeneza watumishi wa Mungu, kuwafanya wawe baraka. Na katika huduma yake ya kutengeneza watumishi wa Mungu wapakwa mafuta, madarasa ya kufundisha watumishi wa Mungu, madarasa ya wanawake, madarasa ya wanaondoa, amekuwa baraka sana. Kwa hiyo hata sahaulika kwa kazi alizozifanya. Na kinachotufundisha kupitia watumishi wa Mungu kama huyu anapolala, tukumbuke ya kwamba ni lazima tuache alama duniani ya kile ambacho tumekifanya. Na niseme hivi, tunaweza tukawa na maswali, kwa nini ameondoka ni kijana? Nadhani hata Yesu aliondoka akiwa na miaka 33 na kitu. Kwa hiyo kitu kilichofanya Yesu aondoke sio miaka, ni kazi aliyoifanya ameimaliza. Sasa kikubwa, kila mmoja jiandae, fanya kazi ya Mungu, na Bwana akikuita kama mtumishi wa Mungu, huo umeacha alama. Basi tuendelee kusherehekea maisha yake mtumishi wa Mungu aliyoishi hapa duniani, ambao Mungu alitupa neema ya kuwa naye na kufanya mambo ya baraka ambayo yamegusa maisha ya watu wengi, na sisi tuchape kazi. Mungu abariki. Amen.
Tunawakaribisha kuweza kutoa rambirambi zako kwa namba zile ambazo utapewa hapo. Tafadhali sana toa mchango wako kwa ajili ya kuitia moyo familia hii ya Pastor Dr. Peter Mitimingi. Onyesha kwamba unampenda kwa kuijali na kuithamini familia yake. Mungu akubariki sana.